Agnes ni mwanamke mpambanaji sana, amefanya kazi nyingi kinoma hapa mtaani na kazi zote ambazo amezifanya amekuwa akiharibu mazee. Kwa sasa ameangukia kwenye useremala na nini, noma sana mazee. Sasa kuna mteja nimetaka kazi ya kutengeneza benchi hapa na pesa yake ameshalipa kabisa, lakini alipokuja kulikagua benchi lake akakuta vitu vya ovyo mno. Yani benchi hadi uweke mawe chini ndo ukae na nini, la sivyo utadondoka vibaya ise. Lakini yeye analisifia kinoma yani. Mteja akawa amelikataa lile benchi, kwanza akatumia mbao za zamani na sio mpya. Mchizi akaomba kama vipi arudishiwe tu pesa yake. Agnes akasema umeniagiza kutengeneza benchi, sio furniture. Hii sio furniture mkuu, kitu kizuri zaidi ya hiki ndo furniture. Sasa bosi wake aliporudi akashangaa kinoma kuona benchi ambalo alitengenezewa mteja wake, akamfuta kazi Agnes pale pale. Yani tangu amempa ajira hapa amempunguzia wateja kabisa kwa asilimia kubwa mno. Sasa wakati Agnes anarudi nyumbani akakutana na tangazo la ajira ya saluni, akalipiga picha ili akifika nyumbani awapigie na nini. Noma sana unaambiwa. Agnes alipofika nyumbani akashangaa kuona viatu vya kike hapa, mara akatoka mdogo wake Taju, alikuwa ameongozana na Ifi. Agnes akashangaa kinoma yani. Taju akasema walikuwa wanasoma biology na hesabu kwa sababu wanajiandaa na mitihani ya jump. Agnes kinachomshangaza walikuwa wanasomea ndani mazee. Ikabidi aulize kuna umeme? Hapana, umekatika. Kwa hiyo hakuna umeme na mnasomea ndani eh? Hiyo ni kusoma au nini? Agnes akawataka kuanzia leo wasomee nje mazee, wasisomee ndani tena. Efa akasema wanapenda sana kusomea ndani. Oh, wow. Kuanzia leo mtasomea nje. Mmesikia? Washikaji wakakubali mazee. Sasa Agnes ugomvi ndio kitu ambacho anakipenda kinoma. Anaweza kuiba maji ya jirani yake kama amechota yeye unaambiwa. Lakini jirani yake ni mtata kishenzi yani. Hebu fikiria mwanaume kama mimi, natumia muda wangu kuchota maji, halafu unakuja kuchukua tu. Maji gani niliyochota mimi? Oh, kwa hiyo umeunganisha umaskini wako na uongo, si ndio? Nimechota maji. Oh, nimependa Kiingereza chako kimebadilika kabisa kama umesoma. Sasa kuna majirani, alafu kuna jirani yake Agnes ana mdomo kishenzi yani. Silas alichokifanya akampokonya maji yake pale na nini, hataki kabisa ujingu naambiwa. Basi bana, njaa ilipozidi kwa Agnes akaja kuomba msamaha kwa bosi wake, lakini hadi hapa bosi wake hana nafasi kabisa kwa Agnes unaambiwa, maana ameshapata mtu mwingine sahihi zaidi ya Agnes na nini. Agnes akafanya fujo kishenzi hapo ofisini, hawezi kuachishwa kazi kizembe hivyo. Kama haitoshi akaiba na msumeno kabisa akakimbia nao. Noma sana unaambiwa. Agnes ana rafiki yake wa karibu sana anaitwa Amaka. Amaka akashangaa kwa nini alienda kufanya fujo pale ofisini. Agnes hajali wala nini. Yeah. Amaka akasema haukupaswa kufanya hivyo. Kufanya nini? Nilikuwa naenda kukuombea msamaha. Kumwomba msamaha nani? Kwa kipi? Mimi siwezi kurudi pale tena. Hebu fikiria alichoniambia, nifanye vile ambavyo wanawake wengine wanafanya. Mimi ukiniuliza mimi sio ushauri mbaya. Kwa hiyo sikuona wanachofanya wanawake wengine kabla sijawa seremala, si ndio? Kipaji changu ndo hicho. Unaongeaje wewe? Agnes hauchoki? Kwa nini usichague kitu kimoja ukifanye? Maisha yanachagua. Maisha yananipeleka juu chini, kulia kushoto, yani haeleweki. Pale pale Silas akatokea. Mungu akubariki sana wewe. Wewe ni rafiki mzuri. Namshukuru Mungu kwa kumpa rafiki mzuri kichwa kitupu kama huyu. Amaka, ongea naye huyu debe tupu. Agnes akataka kukiamsha pale pale. Ugomvi ndio kitu ambacho anakipenda kuliko hata kula. Noma sana hiyo. Sasa huyu mchizi anaitwa Frankie, yupo kwenye uchumba na Esther ambaye anapenda pesa kuliko chochote kile. Kuna wakati mwana anachoka kutoa pesa na nini, akamtaka leo kama vipi atafute kazi na ajifunze ujuzi ambao utampa pesa zake mwenyewe. Esther mambo ya kufanya kazi ndio kitu ambacho hakipendi kabisa, yani ni kipengele kikubwa sana kwake. Esther alinuna kinoma alipoambiwa atafute kazi aisee. Hapa anachokitaka ni pesa za kununulia skincare zake tu. Frank anashangaa kinoma, yani umekuwa utaratibu wa kawaida kwa Esther kuomba pesa ndefu kila mara na akipewa anarudi tena kuomba. Kwa nini usinipe? Naenda kuwa mke wako hivi karibuni, mimi ni jukumu lako. Kwa nini usipate kazi ili uone ilivyo rahisi kutengeneza pesa? Esther akasema atatafuta kazi, lakini kwa sasa anaomba apewe pesa kwa mara ya mwisho. Mwana hana namna tena, inabidi atoe tu, si mpenzi wake. Kwa mara ya kwanza Agnes anaenda kuonana na bosi wake mpya saruni na nini, kwa hiyo akajipamba kinoma tayari kwa safari. Lakini Taji aliposema Ifa anakuja tu kusoma hapa, bibi akapagawa. Kwa nini anakuja mapema hivi? Kwa nini anakuja muda huu? Tunataka tusome kabla sijaenda Computer Village. Agnes akamtaka asomee nje na sio ndani mazee, maana anajua kitakachotokea mambo ya kusomea ndani. Hata kama ningekuwa ni mimi lazima niwe na wasiwasi. Basi bana Agnes akafika eneo lake jipya la kazi na nini, maelekezo yalikuwa mengi mno. Hapa atajifunza kusuka pamoja na kupiga makeup. Lakini katikati ya mafunzo bibi akawa anasinzia tu, kila akishtuliwa, lakini bado usingizi ni mwingi mno. Mida ya usiku aliporudi nyumbani hakumkuta Taju mazee, aliita kinoma lakini kimya. Haikuchukua muda sana Taju akawa amerudi. Akasema alimsindikiza hivi maana alikosa pikipiki. Unataka kusema hivi kaondoka muda huu hapa nyumbani? Ndiyo, kwa nini? Agnes haelewi. Huyo asije kumpa mimba mwenzake huyu, maana huku kusomea ndani na kutoka toka usiku huku hakueleweki yani. Esther ni mwanamke ambaye anapenda starehe kinoma yani. Yani hakuna kazi ambayo anaweza kuifanya. Yeye kula bata ndo kitu anachokipenda. Frank akarudi nyumbani na hasira kishenzi yani, maana alidanganywa kwa Esther alienda kwenye interview kumba kuenda bana. Esther akasema hawezi kufanya kazi. Unajisikiliza kweli wewe? Hauwezi kufanya kazi ili ujipatie pesa zako Mwenyewe. Kwa nini nifanye kazi nipate pesa? Uona pesa za kutosha tu kuhudumia watu 10. Kwa nini nifanye kazi? Yaani kuna muda nashangaa kilichopo kwenye akili yako. Kwa hiyo unajua kilichopo kwenye akili yangu eh? Ni upendo nionao kwako. Ndio unatembea tu kwenye akili yangu. Frank hapendi kinoma akili za Esther. Haelewi huyu ni mwanamke wa namna gani mazee. Upande wa pili huku kama kawaida Agnes kazi yake ni kusinzia tu. Hakuna mafunzo anayopata na nini. Ashazoea kazi ngumu lakini kajikuta kwenye kazi laini aisee. Kwa hiyo kulala ikawa sehemu ya kazi yake. Bosi akasema lala mama, hiyo ni sehemu ya kazi yako pia. Agnes akaweka mdoli wake chini kabisa kisha akajiandaa tayari kwa kulala. Akajilaza vizuri kabisa. Bosi alimind kishenzi unaambiwa. Akamwagia maji kisha akafokea kinoma. Lakini ulisema kulala ni sehemu ya kazi yangu. Agnes akili hana. Yani kafuata kila ambacho bosi wake kamwambia. Basi bana, siku nyingine tena Ifi akaja kusoma na Taju, lakini mishangao mingi mno ikapigwa na Agnes. Maana kila siku bibie anakuja kusoma na Taju, tena anakuja hapa nyumbani kwake. Agnes hakuwa na namna tena, akawa amesepa, lakini hakwenda mbali, ikabidi arudi kuchungulia nini ambacho kinaendelea huku ndani na nini. Noma sana ise. Silas akamwona Agnes. He, haelewi anafanya nini huyu. Agnes akamchana anataka ajue mdogo wake anafanya nini humo ndani, kwa hiyo akamtaka mwana akaushe tu. Silas akamtazama kisha akamchoma Agnes. Kwa nini unachungulia na umesema nisiongee? Pale pale Taju akatoka. Agnes akajifanya siwe naangalia maji na nini ila kuzuga. Noma sana hii. Sasa leo Agnes akaachua ofisi, akaambiwa kama kuna mteja atakuja na wewe haujui kufanya anachokitaka, mwambie aende kisha atarudi baada ya saa 1, sawa? Agnes akakubali. Alisisitizwa sana unaambiwa. Sasa baada ya muda kupita, kuna mteja akaja anataka kupigwa makeup pamoja na kusukwa nywele, maana kuna tukio kubwa sana anataka kwenda jioni ya leo na nini. Noma sana ise. Agnes akasema yeye anafanya vitu vyote, anapaka makeup, anatengeneza nywele na hata kuongeza makalio anaongeza na kila kitu. Mteja akashangaa, kuongeza makalio tena? Na kama haitoshi, mteja akapewa punguzo la bei, baadaye 40,000 atatoa 30,000 tu, na hiyo pesa akataka tumiwe kwa akaunti yake na sio akaunti ya ofisi. Kazi ikaanza rasmi. Baada ya muda kupita, mwenye saluni alipofika alishangaa kishenzi, tangu lini Agnes kapodoa mtu? Hebu cheki alivyopodolewa sasa. Hey, kuharibiwa sio kuharibiwa, amekuwa kama jini hivi. Agnes akasema amemtengeneza makeup kama Cardi B na style ya nywele kama Nicki Minaj. Ndo wako hivi kweli? Pale pale Agnes akafukuzwa kazi. Kwa hiyo kazi nyingine tena amepoteza mazee. Noma sana hii. Mida fulani hivi Amaka akamfuata Agnes. Ameshangaa kinoma kwa nini kaacha kazi pale saluni. Kwa nini hukuniambia? Ili nipate zaburi na mwanzo, si ndio? Siwezi kukuambia chochote kile. Amaka akauliza, au una laana? Kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu huwezi kutunza kazi yako hata miezi 6. Ni kawaida kwako hii? Sio kawaida. Wewe mbona unaweza kutunza kazi kwa miezi 6? Una nini cha kuonyesha? Au hilo wigi lako? Una nini cha kuonyesha? Tuambie, sio unitukane sasa. Wewe umekuja ukasema siko sawa. Hilo sio tusi. Agnes ikabidi amfukuze Amaka nyumbani kwake, maana wanakoelekea hawa wanaweza kupigana mazee. Lakini Amaka akamkumbusha tu kuwa Taju wanapaswa waende chuo mazee. Hili lilimpa mawazo kinoma Agnes. Upande wa pili kwa Esther anaangalia vitu vya gharama kinoma yani. Hapa amekutana na gauni ambalo lina gharama kishenzi na anataka kulivaa siku ya harusi yao. Na gauni ambalo analitaka lina gharimu kama dola 35,000 hivi. Frank akahisi pengine Esther ndo analipia hilo gauni, lakini kama ni yeye atanunua gauni la gharama ya kawaida sana. Esther yeye anaamini kabisa mwana anaweza kununua gauni hata la milioni 50 na nini, lakini Frank hana huo muda kabisa, hana pesa ya kupoteza kwenye gauni tu. Sasa kutokana na kile ambacho kitokea siku ile, Amara akawa anampita Agnes bila hata salamu. Agnes akasema urafiki wao haufi kizembe hivyo, washikaji wakasameheana na urafiki ukarudi kama mwanzo ise. Agnes akasema anaenda kujifunza kazi nyingine, na hii kazi ni ya ufundi umeme na itakuwa kazi yake ya mwisho mazee, na kama hii kazi akishindwa basi ataacha kabisa mambo ya kujifunza kazi. Kwa hiyo wakaongozana wote kwenda huko. Walipofika huku wakakutana na mahitaji mengi kinoma ili wajifunze. Agnes akasema hawezi kusoma kwa hali hii, akataka kusepa hapa na nini. Mzee akamtuliza kisha akawakubalia walete wanavyomudu tu. Noma sana ise. Basi bana, zoezi ya kujifunza likaanza rasmi. Kuna namna mwanafunzi ni mjuaji kuliko hata mwalimu. Kwa hiyo kuna mambo akawa anafanya kabla hata hajapewa maelekezo. Noma sana unaambiwa. Sasa leo mzee akamwachia maelekezo Agnes kuwa aangalie ofisi yake pale na nini, yeye anaenda zake sokoni kuhemea vitu. Pale pale kuna mteja akaleta TV yake atengenezewe. Agnes alikuwa anaitazama tu. Baba Allen akamwambia ikikamilika mapema tu basi aifuate. Kisha Baba Allen akaiweka ndani ile TV. Agnes akataka itengeneze yeye. TV gani hiyo? Si hiyo. Hiyo smart TV. Agnes, usije kujaribu kuigusa hiyo TV. Umesikia nilichokisema? Ina gharama sana. Narudia, usiiguse. Baba Allen alipotoka tu, Agnes akasema anaweza kuitengeneza hiyo TV mazee. Sasa baada ya muda mzee aliporudi akamkuta Agnes analia kishenzi. Kuna nini? Watu wa kijijini kwetu kimetokea nini? Yaani ulipotoka tu nikasema nitembee dukani, nikasema niibebe, ukabeba nini? Smart TV ile niliyokuambia usiiguse. Kimetokea nini? Imevunjika. Mzee akapiga kelele kishenzi yani. Pale pale mzee akapatwa na ugonjwa wa moyo naambiwa. Ikabidi Agnes amsaidie sasa. Baada ya muda Agnes na Amaka wakaja kumsalimia baba Allen, wamekuja na matunda kabisa ise. Lakini mama Allen akachukua bakora akawachapa za kutosha tu. Yani unaenda kumtembelea mtu wakati umemuumiza mwenyewe, tena makusudi kabisa. Agnes kwa sasa ameanza kuwa bora kwenye ufundi. Kwa mara ya kwanza kuokota feni huku ilikuwa imetupwa na nini, akaitengeneza kisha ikakaa mkao kabisa. Lakini haikuchukua muda sana, Silas akaja kudai feni yake mazee. Akasema aliitunza kwenye dustbin. Basi Agnes alikuwa anamuelewa.
Sasa ngome ishaisha hiyo, na yuko bize kutengeneza vitu vingine tu. Kwa mara ya kwanza umeme umekatika hapa nyumbani na nini, wapangaji wote walikuwa wanalalamika tu, yani umeme umekatika hapa tu, sehemu nyingine pote upo. Agnes akaomba tafutiwe ngazi ili atengeneze mwenyewe na nini, kila mtu akashangaa, Agnes anatengeneza umeme tangu lini? Haikuchukua muda sana, Agnes akarudishwa amezimia mazee. Kila mtu alikuwa anaogopa kishenzi, lakini bahati nzuri ni kwamba umeme ameurekebisha. Umeme uliporudi tu kila mtu akashangilia kishenzi. Pale pale Agnes akawa amepata fahamu sasa. Watu wakatawanyika, wakamwacha Agnes anadai Marti mazee. Noma sana hii. Amaka kwa sasa anafanya kazi ya usafi nyumbani kwa Frenki. Akiwa anafanya usafi hapa, ghafla umeme ukakatika mazee. Mwana alilalamika kinoma yani, maana katoka kwa ajili fundi sasa hivi tu hapa, lakini bado umeme unazingua tena. Amaka akasema kuna mtu ambaye anaweza kufanya hii kazi vizuri sana na ni mtaalamu, wao wanamuita Dr. Waya. Frank akaagiza kama vipi kesho aletewe huyo mtu ili aje kuonana naye aone nini ambacho anaweza kukifanya. Siku iliyofuata Dr. Waya akaja kufanya kazi nyumbani kwa Frenki, akawa anajiita injinia wa umeme na nini. Frenki akauliza, ulisoma shule gani wewe? Agnes akapotezea, ulisema taa zako au inverter? Bibi akaanza kazi rasmi. Baada ya kazi akapewa na msosi mmoja mzito mno, tena ilikuwa na juisi ya baridi aisee. Haikuchukua muda sana Esther akaja na wenge kishenzi yani. Na nikakupa ruhusa kula chakula changu? Nimempa mimi, aliniambia na njaa nikampa chakula. Unawezaje kufanya hivyo bila ruhusa yangu? Kwa nini uko hivyo wewe? Najua ulitaka kukimwaga hiki chakula. Amwage chakula kitamu kama hiki. Nyamaza. Esther anadharau kishenzi yani. Yaani mtu mwingine kula chakula chake ni tatizo. Noma sana hii. Baada ya muda Frank akaja anamsifia kinoma Dr. Waya, maana akafanya kazi kubwa mno. Umeme haukatiki tena. Esther kupenda kabisa namna ambavyo mchizi alikuwa anamsifia Dr. Waya. Yaani mwanamke mwingine anasifia mbele yake. Eh? Noma sana hii. Frank akahisi huu utakuwa ni wivu tu. Just imagine. Hata kama ingekuwa ni wewe, ungekubali kweli? Usingeona wivu? Eh? Tuambizane tu kweli hapa. Leo mida fulani vya usiku Agnes akamrudishia Silas feni yake na nini, hakutaka kukaa na kitu cha watu mazee. Aliporudi ndani kwake akakutana na msala mzito, mdogo wake amemtia mimba Ife. Kwa hiyo akaachiwa mzigo wake apambane nao. Noma sana hii. Agnes alimpiga taju moja ya kofi zito mno kuwahi kutokea duniani. Aliwatikisa kishenzu na mbiwa. Walikuwa wanasema wanasoma, kumbe wanafanya mapenzi tu. Siku nyingine tena Frank akiwa kwa mishe zake akakutana na Dr. Waya mazee. Ikabidi aweke gari yake vizuri kisha akamfuata bibie. Frank akasema alimtafuta sana Amaka ili achukue namba zake lakini hakumpata. Akamwomba kama vipi aende akaangalia AC zake nyumbani na nini, maana zimezingua mazee. Agnes akasema baadaye ataenda. Kwa hiyo mchizi akachukua namba za Agnes akawa amesepa. Noma sana hii. Muda ulipofika Agnes akaja kufanya kazi aliyoagizwa ifanye, lakini muda wote alikuwa analia tu. Hiki kitu alikishtukia Frank pia, akataka kujua tatizo nini hasa na nini. Noma sana ise. Agnes akasema maisha yake yameharibiwa na shetani. Kivipi? Haya mateso yataisha lini? Ni mdogo wangu ambaye namfundisha amempa mimba binti wa watu. Frank akauliza, kwa hiyo unajilaumu mwenyewe kwa sababu ya makosa yake? Ni kosa langu, wazazi wangu watahuzunishwa sana na mimi. Wako wapi? Wamekufa. Agnes akasema maisha yetu yalikuwa mazuri mno, tulikuwa na magari, tulikuwa tunasoma shule nzuri, magari yalikuwa yanatupeleka shuleni na kuturudisha, kila kitu kilikuwa vizuri sana. Baadaye mzee akahusishwa kwenye biashara, akachukua mkopo kuitengeneza biashara yake, mwisho akapoteza kila kitu. Watu wa mikopo wakaja kuchukua kila kitu, hivyo ndo tuipoteza kila kitu chetu. Napambana sana nipate pesa huyu jamaa arudi shuleni, nilimuonya lakini. Frank akampa maneno mengi mno ya faraja Agnes na nini, na kama itoshi akaokota na kumbato la moto mno. Wakati wanatoka wakakutana na Esther mazee. Bibi anadharau kishenzi, ni kisa tu na makalio makubwa, ndo anajivunia hilo. Hatari sana hii. Frank aliporudi ndani akaulizwa, alikuwa anafanya nini hapa? Ndio maana ukampa salamu kama ile. Nina wasiwasi Frank. Wa nini? Yule ni fundi umeme tu wa kawaida. Esther anaona wivu kishenzi, yani anaona kabisa hapa muda wote kinaweza kuumana, na ikizingatia mchizi anamleta kipindi ambacho yeye hayupo nyumbani. Hapa hatujaoana huko hivi, vipi tukioana itakuwaje? Esther kusikia hivyo tu ndo akapoa mazee, akaomba na msamaha kabisa na nini. Noma sana ise. Agnes aliporudi nyumbani akawakuta wapenzi wanajisomea, alifoka kishenzi yani. Kwa hiyo ulichobeba hakitoshi, unataka kufanya viwili, si ndio? Akawafukuzilia mbali. Sasa Agnes kuna kazi kaipata sehemu nyingine ise, lakini cha kushangaza akakutana na Esther hapa. Hey, una wapenzi wangapi wewe? David anafanya nini hapa? Ni fundi wa Saidi. Agnes akaendelea na kazi iliyomleta na nini. Noma sana ise. Baada ya kazi kuisha, Esther akamvizia Agnes ataka aongee naye. Akasema usimwambie Frank umeniona kwamba una wapenzi wawili, na hapa nimekutana tu na David. Kwa hiyo mtu umekutana naye tu, wewe ni mwanamke mzuri sana, una mwanaume anayekujali vile, hauwezi kupumzika, hauwezi kutulia na mtu mmoja tu. Haya inatosha, haya kuhusu haya, nyamaza, funga mdomo wako huko. Agnes akafunga mdomo wake, kisha akawa ametembea na Mia. Noma sana mazee. Basi bana, siku nyingine tena Frank akakutana na Agnes. Mwana akaomba kama vipi watoke wakale pamoja na nini, bibi akawa amegoma, lakini akafikiria kishenzi yani. Mwisho akakubali kutoka na mwana ise. Mwana hata hivyo Esther naye anamsaliti kishenzi. Story nyingi kishenzi zilipigwa wakati wa msosi, washakuwa washikaji hadi hapa na nini. Noma sana mazee. Frank akauliza kama ukipata nafasi ya kurudi chuo utarudi? Agnes akapigwa na ubaridi kidogo, akasema chuo angerudi na angeenda kusomea mambo ya umeme tu, lakini kwa sasa anastahili zaidi mdogo wake. Washikaji wakajikuta wameendana kishenzi yani. Story nyingi kinoma zilipigwa mtu wangu. Kama haitoshi Frank akaja hadi anapoishi Agnes, akawakuta Silas yuko na mdogo wake. Washikaji wakashangaa kinoma. Agnes akafanya utambulisho na nini, noma sana mazee. Frank akaomba kesho mapema sana aje kuwatembelea hapa. Agnes akakubali. Pale pale akaja Amaka, bibi amerudi kutoka kijijini na nini. Mwisho Frank akatembea na Mia. Sasa mida usiku Esther akawa na force ambiwe siku ya harusi yao ni lini, lakini mchizi hadi hivi sasa akili yake haipo kabisa kwenye harusi. Yani hawezi kufunga ndoa tena. Esther akachukua mito yake kisha akasepa kwenda kulala sebuleni. Asubuhi Frank alimtafuta kinoma Esther lakini hakumuona. Alimsaka kishenzian. Mawazo yakawa mengi mno kwa mwana na nini, muda wote anapiga urabu tu. Amaka akitaka kujua shida nini kwa mchizi, mwana hasemi lolote lile. Baada ya muda Esther akarudi nyumbani. Akasema alihitaji muda wa kufikiria kidogo na nini, ndio maana aliondoka na simu akazima. Hey, noma sana hii. Kwa hiyo washikaji ikabidi wazungumze sasa. Frank akasema mimi sio yule tena kwa sababu ya Agnes. Amekwambia sio? Amekwambia amenifumania na kusaliti. Frank akashangaa, hizi taarifa mbona sina? Unanisaliti? Kajishtaki mwenyewe mazee. Yaani kesi kaipelekwa kwa hakimu mwenyewe. Si bora asingesema tu. Mwana akaibuka na hiyo hoja moja kwa moja. Esther alijitetea sana na nini, lakini mwana ashafunga vioo muda mrefu sana. Kumbe Silas anampenda kishenzi Agnes na leo kaamua kumletea maua na suti yake. Agnes alishangaa kinoma kumuona Silas yuko hivi. Mwana akatupa wavu wake pale na nini. Mwisho akaomba kama vipi wewe wapenzi tu, nikwambie tu kwamba shida kumtongoza jirani yako ndo hii. Hawezi kuamini kama upo serious kweli au unatania. Yani hawezi kutofautisha hilo. Agnes akamwambia Silas amechelewa, kuna mtu mwingine ashampenda huko. Mwana aliomba kishenzi yani. Agnes akarudisha maua ya mwana kama vipi apelekee nyuki tu. Kwa hiyo mwana amekataliwa, ameishia kuvaa suti tu na ndala zake. Nikwambie tu kwamba kuanzia leo sitavaa suti nyekundu tena kama mambo yenyewe ndo hivi. Hatari sana hii. Kama haitoshi, Silas alikaa hapa nje hadi usiku. Haikuchukua muda sana, Frank akaja kumtafuta Agnes. Akamkuta mtu na suti yake nyekundu amekaa kama kapigwa hapa. Alipoulizwa kuhusu Agnes akasema hayupo. Nimempigia lakini kama umempigia kwa nini unanisumbua? Sipo kwenye mudi nzuri mzee, niache kabisa. Pale pale akaja Agnes, mchizi alilaumu kinoman. Kwa hiyo ulijua Esther ananisaliti na ukusema kitu? Nilihisi sio jukumu langu kukuambia. Frank naye akatupa wavu wake hapa na nini, uongo mwingi mno. Huku Silas alikuwa anaangalia tu. Washikaji kumbe wote walikuwa wanapendana bana. Noma sana hii. Penzi jipya likazaliwa hapa mtu wangu. Ndege wawili wameamua kupendana mazee. Yaani ukisikia neno wivu, wivu wenyewe ndo huu. Si mnaona mchizi alivyo na wivu eh? Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Dr. Waya. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine,